Five here. Give me five. I love you.
Weekend iliyopita familia ya Diamond Platnumz ilipata ugeni mkubwa kweli kweli. Ugeni huu unatokea Afrika Kusini, ni watoto wa kwake Diamond Platnumz. Hapa nazungumzia Tiffah pamoja na NILLAN, walikuja kumsalimia baba yao nchini Tanzania pamoja na kula sikukuu ya Eid. So walifurahi sana, wameenjoy sana, wametembezwa sana maeneo mengi sana, wamepelekwa kwenye zoo kuangalia wanyama, lakini pia wametembezwa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. In short, wameenjoy sana kuwa Dar es Salaam kwa sababu wamekutana pia na ndugu zao, hasa watoto wenzao, mfano mtoto ule wa kwake Esma Platnumz Taraj. So ni rafiki yao, imekuwa ni moment nzuri sana katika kipindi chote ambacho amekuwepo Tanzania kwa kama siku mbili tatu hivi ambazo amekuwepo. Sasa unajua tena inaonekana kipindi hichi bana ni kipindi cha shule, mashule hayajafunga kwa sababu likizo za Easter zimeshaisha, lakini pia Eid imeangukia nyakati ambazo tayari wanafunzi wako mashuleni. So inaonekana tu waliomba ruksa kidogo tu na wamedelay siku ya jana Jumatatu na leo Jumanne, manake inawezekana kesho akawa wanaingia darasani na nini, kwa sababu siku bado zinasoma, ni siku za shule. Umeona hawajafunga, so walikuja tu weekend kwa ajili ya kula sikukuu ya Eid na nini, then muda umeisha, wanatakiwa kurudi kule kwao. Sasa bwana, unajua bwana, mtoto wa kike kwa baba hatari sana, mtoto wa kiume bwana kwa baba yeye anakuwaga makauzu siku zote, lakini kwa mama mtu mwingine mtoto wa kiume ndo anadeka zaidi, lakini wa kike ni baba, wa kiume ni mama. Ndilo ambalo limetokea hapa bwana. Tiffah kamwaga chozi kumwaga baba yake kwa sababu siku mbili hizi bwana walicheza sana, walifurahi sana na mshua. Sasa kitendo cha kuagana kimekuwa ni kizito, kimegusa na kimemuumiza kweli kweli. Tiffah amelia mchozi. Wacha nikuwekee hii video uweze kujionea. Bila shaka umetazama, lakini pia umeona hata mzee wake mwenyewe Diamond hana raha kabisa kumwaga mtoto wake, yani katoka kinyonge kweli kweli, na vile binti yake amelia, basi balaa zito. So ndio hivyo bwana, kuhusiana na hiyo story ya kwake Diamond Platnumz pamoja na mwanae wa kuitwa Tiffah. Wameondoka zao kurudi Afrika Kusini yeye pamoja na kaka yake NILLAN. Pengine nyakati nyingine watakuja kwa ajili ya kufurahia zaidi na mshua, lakini pia na familia na ndugu jamaa na marafiki zao wote ambao wanatakiwa kuwa nao siku zote kwenye maisha, kina Mama Dangote, kina Esma na wengineo wote. Bwana, subscribe hapo, lakini pia hakikisha unakaa karibu na sisi. Kumbuka tu hao ni watoto ambao Diamond amezaa na Zari the Boss Lady, mwanamama huyo kutoka Afrika Kusini. Bwana, mpaka wakati mwingine, subscribe kabisa, endelea kuwa nasi Msasa kisasa zaidi.
I see you, right?
Crying.
I'm coming. Number two. High five. Five here. Give me five. I love you. Okay, I see Babs.
She doesn't even care.
All right. Love you. I'm coming. I'm coming. Yeah, unatakiwa treat watoto zako vizuri ili wanapoondoka wasikie raha, wakukumbuke.
Do you think that was the people they the car?
Also, don't go my
Let me see your Babs. I wanna be this. How much? I'm gonna buy all the toys. What would you be like? You know, Michael Mayer. I want to be like a Michael Mayer Tiffah. Be like a Michael Mayer.
Carry them both.
Look here. I love you. I love you. See you. Are you foreigner? Put phone there. I love you. I love you so much. And I'm coming there. I'll see you soon, okay? I'm gonna bring you toys and games and build again. I get your keyboard as well. Okay? High five.